Alafu humu ndani mbona siwaelewi kwa kweli? Ina maana wenzangu nyie njaa mwisikii au? Yaani hamsikii njaa kabisa? Hebu semeni basi, kama tunapika tujue moja. Kama hatupiki kila mmoja pambane na hali yake.
Kwenye kupika hapo hapana. Lakini shoga yangu, huyu shoga yako toka ulivyomleta humu ndani, yaani mdoto yeye ana mawazo, hajachangamka, yaani simuelewi kiufupi.
Halafu pia unajua tunaishi na wewe humu ndani, lakini hatujui unatoka wapi, ulikuwa unaishi na nani, hujatuambia chochote. Maana huyu mwenzangu naishi naye, lakini kwa unapajua, yani kwa unapajua na kwetu anapajua, yani kiufupi tunajuana. Hebu naomba tuambie kwanza, nyumbani ni wapi?
Kiufupi, sina ndugu ambaye namfahamu.
Wazazi wako wafahamu?
Simjui baba, simjui mama.
Sasa huku ulikuwa unaishi na nani labda?
Kiufupi nilikuwa naishi na mtu baki tu, hata naye aliniokota tu.
Shoga, hili jambo zito. Tena zito. Hata sijui tunamsaidiaje.
Sasa labda unaweza kuwa na picha ya mamako au babako ili tujue si tunaanzia wapi kukusaidia, kwa sababu
Picha yenyewe mbona ni ya zamani sana.
sasa kwa miaka hiyo na sasa hivi unavyotusimulia, ila usijali mdogo wangu, sawa? Kikubwa tu ishi kwa uhuru, jisikie upo nyumbani, sawa? Usiwe hivyo unavyokuwa. Kwa sasa hivi tuangalie tunakula nini, tujue tunakusaidiaje baadaye. Wow.
Ah, unanikumbatia nini? Umesikia? Akijanileta iko. Mimi sijakuja kwa mapenzi. Mtoe mtoto. Wewe unang'ang'ania kubeba mzigo sio wako hivi vipi wewe? Hapa mjini watu wabebagi mizigo ambayo sio ya kwao. Wewe inabidi unibebe mimi kwa sababu mimi hapa ndo furaha yako. Ah, tuna hebu nisikilize basi. Tuingie ndani tufanye nini? Mimi sijakuja kuingia ndani. Wewe mtoto sana kwako, kwa nini unang'ang'ania mzigo ambao sio ya kwako? Eh?
Lakini kumbuka mimi ndo ninayemlea.
Unamlea. Sana wazazi wake.
Ndiyo.
Peleke kwa wazazi wake. Hebu mtoe, mtoe. Mtoe. Unaangalia kwenye.
Sifuni.
Wewe umesikia? Umesikia mshika? Huyu sio mama yako. Umesikia? Mama yako ni huyu hapa kwenye picha. Kahangaike mtaani huko mtafute mama yako wenye mlevi na huyu hapa. Shika.
Naomba tukaongelee ndani mpenzi wangu.
Wewe hebu nisikilize, uingie ndani nini? We mtoto.
Umesikia? Huyu ndo mama yako, mshika hii picha. Shika. Shika kwa mikono miwili, shika. Huyu ndo mama yako mzazi, utakao mtafute mama yako. Using'ang'anie mama za watu, umesikia mtoto? Shika. Mama yako wenyewe mlevi anazunguka tu anasikiza nikwambie.
Huyu ndo mama yako, kamtafute mama yako. Mama yako mlevi tu analewa, unakuja kuwapa watu tabu sasa. Sikia, kamtafute mama yako. Huyu si ana mama yake unang'ang'ania. Afu sikiliza nikwambie. Chagua moja. Kuwa na mimi au kubaki na mtoto.
Mpenzi wangu, lakini hebu kuwa na huruma basi.
Nisikilize kitu kimoja. Nisikilize, ninavyonyanyua mguu huu ninavyoondoka. Nikirudi hapa, nikimkuta huyo mtoto, mapenzi yamekufa.
Usifanye hivyo mpenzi wangu, nisikilize basi. Njoo basi tuongee, nakuomba basi nisikilize.
Hebu nisikilize. Usitaki kunijazia watu, umesikia wewe? Nasema hivi, oya, sitaki kusikia simu wala sitaki kusikia nini.
Bisinta, Bisinta. Ah, kama kawaida yako.
Yaani Joni, umeamua leo nipate kabisa.
Ah, Bisinta. Naona asubuhi unakula vitu vyako. Unapenda pombe kuliko chakula.
Sasa katika uzee sasa.
Ah, nimekaa sija kuona, nikasema mara katokea mgeni.
Pombe ndo sasa nikukati. Mimi leo nakasema leo kila nikitaka nitoke. Naona ni roho nzito. Nikisema natoke ni roho nzito. Basi nikasema ngoja tu leo nini hapa hapa. Naambie sasa.
Sawa sawa. Mgeni wako huyu.
Ah,
Mgeni wako amenikuta pale.
baba. Umeweka kabiti kazuri zuri.
Mgeni wako amenikuta pale na mimi nakula vitu pale sasa. Akaniambia bwana nina shida. Mgeni wako huyu, mimi sikai kwa sasa, nimeacha vitu vyangu kule nakula, sijalipa, nimetoroka.
Nikisema nakupa kidogo labda.
Ah, hapana hapana. Wewe endelea kumwagilia moyo Bisinta.
Haya, asante.
Endelea kumwagilia moyo na mimi niende nika
Haya, nashukuru.
Nilikuwepo.
Haya, nashukuru sana.
Haya.
Sasa wewe umetumwa nini kwangu?
Huyu si mimi huyu. Umeipataje hii picha yangu? Na wewe ni nani?
Mwanao mama, ulionitelekeza kwa rafiki yako. Mimi mama.
Nangu.
Mimi ni mwanao ulionitelekeza kwa rafiki yako. Niangalie vizuri.
Najutia kwa nilichokifanya. Ujana wangu niliutumia vibaya sana. Nisamehe sana mwanangu, nimeshindwa kukuhudumia. Nisamehe sana mwanangu. Sina budi, ila nimeshindwa. Naona nakuelekea naenda kupoteza mwanangu. Acha nikuache hapa kwa rafiki yangu. Rafiki yangu enda atakusaidia. Naondoka mwanangu, naondoka.
Nisamehe mwanangu, maisha. Maisha mwanangu, maisha. Mimi mama. Ngoja kwanza ninywe nipate nguvu nikueleze. Sasa naweza kuongea sasa. Nimepata nguvu. Mwanangu, kwanza unisamehe kwanza Kabla sijaongea, maisha yangu mwanangu ilikuwa magumu mpaka kufikia kufanya hiyo nililolifanya.
Za utokako.
Huko kwema, Mungu anasaidia.
Ujambo wewe? Naona unanyonya pipi. Karibu.
Asante. Sasa shoga yangu, mwenzako nilipotoka huko nimekuja kwako. Nategemea kwako ndo msaada wangu ulipo.
Ndio.
Yaani hapa nilipo mwanangu hajala chochote kama unavyoona. Nimemdanganyisha hii pipi. Hajala chochote. Sina maisha, maisha yamenipiga, madanga zangu wote wameniacha. Kwa hapa nilipo sina hata mia. Sasa sijui utanisaidiaje rafiki yangu.
Rafiki yangu, mimi ni rafiki yako, unanijua vizuri. Hapa nilipo toka nilivyoamka asubuhi sina chochote ndani wala sijanywa hata ile chai kavu. Yaani mpaka mchana huu sijala chochote. Siwezi kukuficha, na huyu ni malaika, siwezi kumnyima chakula. Sina kitu rafiki yangu. Huyo shemeji yako anayekujaga toka jana nambembeleza hata nitumie hata kijiela tu. Mpaka leo hii hajanitumia chochote wala na hayupo wala hajakanyaga. Sina kitu rafiki yangu.
Hapa nimeishiwa pause kwa kweli. Nilijua wewe nikija utanisaidia.
Siwezi kukudanganya rafiki yangu. Na huyu ni mtoto, mimi sina kitu wala mimi mwenyewe sijala.
Haya, haina shida mama. Siku nyingine.
Subiri kwanza rafiki yangu. Mi kwako nina swali moja. Kwani rafiki yangu, mimi na wewe hatufichani kitu. Nachoomba kuuliza, huyu mtoto babake yuko wapi?
Yaani ukitaka story ya babake huyu mtoto ni ndefu. Yaani tukikaa hapa niseme nikusimulie panakucha mara mbili. Sijui unaelewa.
Lakini mimi ni rafiki yako, napaswa nijue. Kuna leo na kesho.
Ndiyo. Yaani rafiki yangu ukitaka nikusimulie story kuhusu baba wa huyu mtoto tutachelewesha muda. Patakucha mara mbili.
Lakini mimi ni rafiki yako. Nahitaji kujua kuhusu mtoto.
Najua wewe ni rafiki yangu ndio, ila nitakusimulia siku nyingine. Wakati mkubwa ukipatikana nitakusimulia.
Naondoka mwanangu.
Na baba yako sidhani alikufa, yupo.
Nina baba mama.
Nakuuliza unafanya nini na huyu ni nani?
Wewe, wewe, wewe.
Eh?
Yaani unasubutu kunishika we kama nani? Nakuuliza we kama nani?
We, tena naomba usikilize kwa makini, sawa?
Eh? Baby, hivi
Sijui kama unanisikia. Nimeachana na jirani na rafiki yako wa ndani kabisa. Pia ni jirani yako. Wewe ndo wakunifanyia hivyo wewe?
unasubutu kunishika? Sasa nisikilize. Hivi umetumwa hapa? Umeambizana na mpuzi mwenzako mje Baby, samahani, sorry, sorry.
Mpuuzi gani? Wewe ndo mpuuzi wa kwanza, muone kwanza. Hebu kwanza nisikilize kwa makini, sawa?
Aliyekutuma amekuchonja. Yaani kama ameambizana mpuzi mwenzako, wewe unaweza ukaa na mtu kama mimi?
We, tena sikiliza.
Alafu unakuja tu. Yaani unasubutu kunishika we kama nani wewe?
Tena nisikilize. Mpenzi wangu yule pale katulia kimya, haongei mambo hayo. Wewe ndo unanengeneka fyoko fyoko fyoko. Wewe mwanamke, nisikilize tena, nisikilize kwa makini dada. Huyu mwanaume huyu boda boda. Hivi naelewa maana ya boda boda? Nimeshuka dada. Na wewe umepanda. Usishangae ukashuka, upo. Sasa sikiliza wewe. Nina mimba yako. Sasa sikiliza nikwambie, nitajua mimi kwa kuipeleka ama nitoe au nije nikuletee mtoto akizaliwa, lione kwanza.
Ana mitoto. Utasema shule ya chekechea. Na maisha yenyewe ndio mabovu. Sasa mimi nitakuenda nitakuonyesha wa ndugu zako mmoja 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 mpaka wote.
Ndugu yetu, naona umefurahi mwenyewe, umempata mamako.
Sana.
Basi sawa, sisi tunafurahi umempata mama. Na vipi anakoishi?
Nimepaona, nimefurahi kumuona, nimefurahi sana, lakini mazingira yake sio mazuri wala sio mabaya. Hali yake pia sio nzuri wala sio mbaya sana, ila nashukuru Mungu nimempata akiwa hai
Sawa, ni jambo la kumshukuru Mungu mdogo wetu, kwa sababu ndio kitu ulikuwa unakitamani na umekifanikisha.
sana.
Vipi kuhusu baba yako, labda amekwambia?
Kaniambia, ila kaniambia yupo kijijini, kwa nitaelekea hivi karibuni,
Sawa, unapoenda usisahau tu sisi dada zako, ukumbuke tumeishi nawe vizuri kabisa.
siwezi kukusahau.
Aya, sawa.
Ehe, mwanangu, mbona hali yako haiko vizuri?
Ni kweli baba, siko sawa.
Ndio.
Nimetoka kuongea na mama asubuhi, anajaribu kunihimiza niende nikamuone kijijini.
Ndio. Sawa.
Nimejaribu kumuhimiza aje hapa nyumbani, lakini imeshindikana.
Ananiambia hawezi kufika kabisa hapa nyumbani. Kwani ni jambo gani ambalo umemtendea mama kiasi hicho mpaka akachukia hapa nyumbani?
Sawa. Mamako mimi sikumkosea, nilimpenda sana mke wangu. Hali ya maisha mwanangu, mimi hali yangu ya maisha haikuwa hivi, au mamako nilikuwa nampenda sana, lakini kitu ambacho kimefanya yeye aondoke kutoka na hali ya maisha jinsi ilivyokuwa mbaya. Kwa kweli hali yangu ilikuwa mbaya, mama yako akanikimbia, kweli sikuwa na uwezo wa kumiliki. Usione hali niliyokuwa nayo sasa hivi, nyuma nilikotokea hali ilikuwa mbaya sana. Tena siulize tena mwanangu swali hili.
Sawa baba, nakuelewa.
Na kama utakwenda kumsalimia mamako, nenda kamsalimie.
Baba, kuna wageni wanakusubiria nje.
Wa aina gani wageni?
Mmoja mbibi, mmoja mdada kama mimi.
Sawa, waambie wapite.
Ah, sawa. Karibuni.
Mzee mwenzangu, za siku nyingi.
Salama. Salama. Unaendeleaje na wewe?
Namshukuru Mungu,
Habari za nyumbani?
nyumbani kwema,
Ndio.
lakini unanikumbuka?
Sikukumbuki. Sikukumbuki hata kidogo. Labda unikumbushe. Hata kidogo. Hata kidogo. Unaona nikumbuke?
Nakufahamu vizuri. Mimi si
Si ulionisaliti ukaenda kwa rafiki yangu?
haswa.
Si, nisikilize basi.
Nini?
Kwani tatizo ni nini?
Tatizo ni
Ninachokizungumzia mimi ni hii simu yako. Hebu tazama hizi message rafiki yangu. Si message za rafiki yangu hizi.
he, kelele huko.
Namna hii kweli?
Kwa hiyo inakuhusu nini?
Yaani unatoka chumba hiki unaingia huku, lakini huu sio ustaarabu. Sababu huyu ni rafiki yangu na tunaishi.
He, kelele wewe. Simu wewe inakuhusu nini? Simu, yani simu ya kwangu uchukue anza kufuatilia meseji wewe inakuhusu nini? Yaani wewe uanze kukagua simu yangu, yaani unaanza peku peku peku, wewe roho kutana nayo ndo hayo.
Kwa hiyo hujaona watu wengine zaidi ya rafiki yangu, tena ndugu yangu.
Kwa hiyo unataka nini? Sijaona, ndio sijaona bwana. Kwa nataka unipangie mimi mwanaume wa kutembea naye. Wewe kama nani? Wewe kwani babangu mzazi wewe? Eh? Au mamangu kwamba nakuogopa na kuheshimu nikikufanya nini unanipa laana? Wewe hata unipi laana. Wewe ni mwana, yaani wewe ni mpenzi kama wapenzi wengine ambao niliwahi kuwa nao na nikawaacha na wewe na nakuacha.
Lakini sikiliza nikwambie, kumbuka tulipotokea mimi na wewe. Hali uliyokuwa nayo na sasa hivi ni tofauti.
Hey, sikiliza, sikiliza.
Yaani
Haijalishi kwamba hali iliyokuwepo na hii hapa. Hivi unajua ananipendezesha ni nani? Wewe ushawahi kunipata mia yako mbovu wewe? Unajua nani anayenipendezesha mimi hapa? Au ndio?
ina maana yeye ndo anakulisha, anafanya kila kitu kwa sababu unaingia na kutoka.
Yeah.
Sasa umeamua ufanye unayoyataka wewe, si ndio hivyo?
Eh. Ndio. Haya, utanifanya nini sasa?
Alafu unajua naweza nikapata hasira nikakupiga makofi wewe.
Piga, piga. Piga. Unioni piga.
Unajua usiniletee dharau, usiniletee dharau.
Piga, haya piga. We vipi? Unafikiri mimi nakuogopa? Piga. Utanifanya nini wewe? Unacho cha kunifanya?
Huyu jamaa akirudi tunaweza tukaumizana.
Unacho cha kunifanya? Subutu. Na ole wako wewe mguu wako kupeleka pale. We nitakachokufanya.
Yaani message kama hizi. Kwa hiyo unaamua kunisaliti, si ndio?
Sio naamua kukusaliti, nishakusaliti muda mrefu. Yaani ungekuwa una akili timamu, ungekuwa ushajipunguza. Yaani wewe nishakuachaga muda. Sijui kama unaelewa. Yaani ungekuwa ni mtu mwenye akili zako timamu kwenye kichwa unafikiria, ungekuwa ushajitoa. Yaani nishakupaki muda kitambo.
Kwa hiyo umesahau vyote. Yaani umeona sasa hivi sasa kiwango changu.
Wewe yani havina maana. Yaani wewe ulitenda mema, hukutenda mema, yote nishavipiga chini, upo. Ndio hivyo.
Ila unajua unaweza kuleta ugomvi na huyu jamaa.
Subutu. Jaribu kumgusa hata nywele yake au hata kucha yake. Mimi na wewe tutakufa pamoja. Nitakachokufanya wewe, nitakachokufanya utakuta ujuti.
Sikiliza, mimi nakuomba kitu kimoja. Basi yaishe. Mimi na sirudi tena.
Hayaishi.
Sitafuatilia simu yako, shika simu.
He.
Wewe.
Wewe sawa, nimekubali. Wewe tembea huko, zunguka, lakini ukirudi kwangu nitakuwa niko tayari. Haina shida, nitafanya nini sasa? Bado nakupenda wewe. Lakini sikiliza, hebu naomba basi yaishe. Mimi sitogusa tena hiyo simu yako.
Hey, sina shida ya kukusikiliza. Nikusikiliza wewe kwa kipi? Kwa kipi nikusikilize?
Basi nisamee mimi sitoshika tena hiyo simu yako, naomba hebu nielewe.
Kwa kipi nikusikilize? Eh? Haijalishi. Hey, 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 nipishe. Eti unanishika muone vile. Kabisa unaona hadhi ya kunishika mimi wewe.
Maana si uko serious kabisa. Yaani unatoka hapa unaingia chumba hiki.
Ndio nipo serious. Ndio nipo serious ndio. Wewe unanipangia wewe kwa kwenda, unanipangia mpenzi wewe kama nani? Kama nani? Nina uwezo wa kutoka huko na mwanaume nikamuingiza hata ndani kwako. Sema tena kwanza nimekuheshimu wewe mwanaume, kumbuka nimekuheshimu wewe. Yaani nimeondoka nimeenda pale. Bado na unataka nikutafutie bwana kule nje nije nikuwekee huku ndani ili roho yako ilizike vizuri, si ndio? Tena we jiangalie sana, lione kwanza. Tena sikiliza sasa. Naenda. Sitaki kuja aina yoyote. Upo? Upo? Mbona niangalia kama vile inanifundisha kapoteza nati? Nijibu upo?
Sawa.
Usinifuatilie. Yaani ukiniona nipo hapa au popote unaponiona, sitaki kuwafuatilia maisha yangu.
Haina shida.
Fanya mambo yako na mimi nafanya yangu. Upo?
Sawa, haina shida.
Haya, kwa heri yako.
Si hebu.
We! Nitakulalua. Au unajua vizuri mimi. Sijui unanielewa? Tena tena tena. Tulia huko.
Sasa huyo hayupo hapo, unamsubiri vipi?
Nitamsubiri kwani wewe inakuuma nini? Roho inakuuma nini? Nitamsubiri hata nikuta.
Yaani kweli si, yaani unatoka chumba hiki, yaani unanisaliti unatoka chumba hicho unakaa hapo.
Wewe vipi wewe?
Ah, bana hapana ufanye.
Halo, we ishia hapo hapo ndo mpaka wako. Hapo unakuja kufuata nini wewe? Kule. Hapa umefuata nini wewe kwako hapa?
Kwa kweli miaka mingi.
Ila kwa sasa ukinitafuta kwa jina la si hunipati. Wananiita Bisinta.
Bisinta. Kwa kweli miaka mingi. Umepajuaje hapa kwangu?
Mi maisha yako tangu nimetoka kwako, unavyoishi, nisikukumbuke namna gani? Mimi ninakufahamu tangu wakati ule nimekusaliti, nimeenda kwa rafiki yako, maisha yako unavyoendelea, unavyohangaika mpaka Mungu kaja kukuinua, umekuwa tajiri sasa. Umetoka ile hali ile ya ufukara wa kunuka. Kweli Mungu mkubwa. Mimi nafahamu na hapa napafahamu vizuri.
Pole sana. Ungekuja kuja kusalimia.
Uso wangu ningeweka. Sikuwa na ujasiri huo, sikuwa nao. Kwa jinsi nilivyotoka kwako, sikuwa na ujasiri tena wa kuja kukuona.
Ndio.
Na leo kilichonifanya nije hapa ni huyo hapa. Iangalie sura hii.
Huyu nani?
Si unaona sura inaenda kwa kitimtimu,
Amefana Kitimtimu eh? Ndio mwenyewe mwanawe?
ndio mwanawe.
Hapana.
Kwa hiyo ninachohitaji tu, kwa kuwa wewe rafiki yake wa damu, nafahamu kabisa unajua alipo,
Ndio. Kweli.
ndio nifahamishe ili nimpeleke mwanae akamuone.
Binti unaitwa nani? Kifuni. Sifuni. Sifuni. Sifuni nani? Karibu sana mwanangu. Kitimtimu maisha yalimshinda hapa mjini. Akaamua kwenda kijijini. Labda nikuelekeze.
Unafahamu?
Fahamu vizuri kwa rafiki yangu mkubwa.
Basi
Kwa hiyo nitawapa ramani mtafika. Ila hongera sana mpata binti kama huyu.
nashukuru Mungu kwa kile. Sasa sikilizeni. Mipango yote kesho safari ya kwenda kwa baba yenu kama mlivyopanga na kaka yenu. Inabidi muende kwa kumtafuta baba yenu kwa alipo.
Nyinyi sio maskini wa ndugu nyinyi. Mwanangu unadhania labda uko peke yako. Mko wengi. Na unaona mnafanana fanana umri, hamjapishana sana. Baba yenu alikuwa anazaa hapa na mwanamke huyu, kule nyuma anazaa na mwanamke yule, pale na mwanamke yule. Kwa hiyo wengine mko umri mnafatana fatana tu. Na yule kaka yenu yule niliyokubaliana naye safari nilikuwapeleka jana, yule ndio kaka yenu mkubwa. Naona sana familia na watoto. Kwa hiyo mtakapoenda kumwona baba yenu ndipo mtaamini maneno yangu.
Sawa mama.
Mimi siwezi kwenda huko. Siendi.
Ila ingekuwa vizuri tungeenda wote.
Wapi?
Baba.
Mtu tuliachana tangu wa vijana, leo na uzee huu mimi niende nikafanye nini? Sitaki matatizo. Aka.
Mama, tungeenda ingekuwa vizuri.
Sitaki. Taenda wenyewe wenye baba yenu. Mtakwenda wenyewe wenye baba. Baba yenu.
Kwa hiyo dawa tunaendelea kuchuma hizi hizi zinatosha.
Hii nyingi sana hii. Dawa huwa hii nyingi. Kuzidisha inakuwa matatizo. Hii inatosha.
Jamani, karibuni. Hapa ndio kwa mzee. Mzee Kitimtimu. Mzee Kitimtimu. Wewe mzee Kitimtimu.
Oh.
Akaji nje, anakaga ndani.
Niko kuna kuja sasa.
Ah, leo upo uwani?
Najisaidia kidogo nakuja babu.
Naona sasa uzee unakuelemea.
Nakuona sioni babu.
Ah.
Hali mbaya kabisa. Maisha haya.
Mzee. Mzee. Mzee.
Mzee.
Mzee.
Vipi?
Mzee Kitimtimu nini?
Mzee.
Mzee, nini tatizo?
Weka hicho kigoda hapo.
Hebu mweke kwenye kigoda.
Mgoda. Mkongo.
Aegemee jamani, aegemee hapo.
Mkongo wangu liko wapi?
Tusogeze ukutani.
Yawa.
Dada
Shida nini babu? Yawa.
Mzee. Tatizo gani?
Alhamdulillah.
Jamani, naona kuna ugeni hapa. Mzee ana tatizo gani?
Hawa ni wageni wake wametoka mjini kuja kumsalimia. Sasa wakati anamsalimia hapa ndio mzee Kitimtimu ghafla akawa tunasalimiana akaanguka.
Pole sana babu.
Shapoa babu.
Karibuni sana. Na kama mnavyoona huyu hapa ni mzee wetu hapa kijijini. Kiukweli familia yake sisi hatuifahamu. Na kunapotokea tatizo tunakuja tunamwangalia, kama kuna chochote tunampa. Umeona, kiukweli hana familia, hana nini, hana mke, hana watoto. Kwa sisi ndo tunavyomjua hivyo, ila hatujui yeye vipi. Ushaona?
Sasa
Kwa hiyo sasa tumeona amedondoka kwa sababu sisi tulikuwa tunaelekea hivi. Kwa hiyo tumeona amedondoka, afu kuna watu tu tukasema ngoja tuje tuangalie kuna nini. Unaona? Kwa hiyo sisi ni hapa hapa. Labda nyie sisi ndo hatuwafahamu kwa sababu tunaona sura ngeni hapa. Vipi mzee Kitimtimu, hujaumia?
Sijaumia. Nyinyi ni kina nani wenzangu? Mbona hivi watu wengi leo?
Mzee Kitimtimu,
Naam babu.
nashukuru kwa kuwa hujaumia. Pole sana.
Shapoa lakini sijapoa.
Sisi ni wageni wako na tumekuja kwa sababu yako. Kwani Mzee Kitimtimu, hasa kikubwa ambacho kinakusumbua ni nini?
Babu, kilichonisumbua kikubwa mno mawazo na mambo niliyoyapoteza kwa wakati wa ujana wangu. Mawazo na mambo niliyoyapoteza kwa wakati wa ujana wangu. Kwa kweli nyinyi wageni wangu, sina zaidi ninachokuombeni, mkae kwenye viti, wengine tukae chini basi. Yawa. Wageni, maanake mgeni huwa anakaribishwa ndani yake.
Ya vigoda. Haya, mimi ndo nishafika hapa. Mgeni. Naam. Haya, nielekeze bwana. Kwanza nashukuru kwa kufikiwa na wageni leo. Na nashukuru kupata viti na kukaa kitako na kufahamishana kwa uzuri.
Nashukuru.
Kwa hiyo ninachokiomba mnifahamishe wenzangu nyie kina nani. Mimi nilikuwa mjini mwanangu babu. Ujana wangu nilumalizia mjini. Nikija kijijini huku mimi, yani hata kukaa kitako kama hivi ndo kwa siwezi. Naona najichafua. Unielewa? Naona najichafua. Kwa bahati nzuri, bahati mbaya, basi ndio kwa mimi. Nani wenyewe anasema siku hizi wale vijana masharubaro, sijui wenyewe wanavyojiita. Ndio nilivyokuwa mie.
Hapana, yani kwa ajili ya upendo wako tu. Nimesema usiku wa leo ngoja niende kwa bibi yangu, tufurahi, tupige story, tupike tule. Au nimefanya vibaya?
Unajua siku zote unaponiambia twende nyumbani, twende nyumbani kwako huwa sitaki kwa sababu kulingana na mazingira jinsi unavyoyaona, sio umenielewa?
Kwa nini? Tukapiga story, tule, tufurahi, tuenjoy.
Habari za saizi jamani?
Ah, fresh inakuwaje bingwa? Oya vipi wewe? Oya bingwa?
Oe.
Ah, mwanangu dharau hizo. Nini sasa mwanangu?
Nini?
Ha. Hem njoo basi usalimie shemeji. Hem njoo basi usalimie shemeji yako bwana. Oh, hem njoo hapa basi. Sasa mwanangu unapita tu wewe vipi ndani vipi? Wa shwari.
Safi. Habari za saizi shemu?
Salama, mambo?
Sawa. Baby, my best friend. Lakini rafiki yangu huyu ananikera, ananiboa yani.
No.
Wewe bingwa, siku zote huwa nakwambia mwanangu.
Kwa nini?
Unajua ukitaka upate vitu vizuri vya kuvutia ni lazima ubadilike. Sio umenielewa? Yaani mwanangu, sioni utofauti wa mkoani ulikotoka na ukaja hapa, sioni unachobadilisha. Hebu jiangalie. Hivi si viatu vya chooni kabisa mwanangu hivi. Si malapa ya kuogea alafu mwanangu naingia nayo mtaani alafu cheki nywele hata hujachana mwanangu alafu fresh yani. Alafu nikikuuliza unajua umetoka rodi. Sikia, badilika. Yaani ukifika hapa ni lazima ubadilike muonekano mwanangu. Ukiendelea hivyo, peace kama hizi hapa. Hebu mwangalie shemeji yako ujue. Kioo ujue. Sio umeelewa? Utaishia kuita shemeji tu. Serious mwanangu, badilika.
Sikiliza kitimtimu. Umeniita nimsalimie, si ndio? Dada, si nimekusalimia?
Ndio.
Kuna kitu nimekosea?
Hapana.
Kuna shida? Sasa kwa nini wewe unanisema? Sawa, naomba unisikilize. Nimeshasalimia, nimemaliza. Dadangu, hongera. Una mwanaume mzuri. Lakini naomba nikushauri kitu samani, japo hujaniomba ushauri. Unapoenda stendi kupanda usafiri, usibabaike na bodi eti jipya linang'aa mkabanana. Tazama matairi kwanza, yanaweza kukufikisha safari yako. Kitimtimu, wewe umetoka mkoani kwenu kuja kutafuta maisha. Kila mmoja ana malengo yake. Utafutaji wangu na jinsi nilivyo unaendana. Siwezi nikauza mboga nimevaa suti, unanielewa? Sasa wewe mwenzangu ambaye una kazi nzuri, una muonekano, saka maisha yako. Tusipangiane ndugu yangu, sawa? Baridi cheka.
Nisamehe basi kama umeumia kivile, lakini ndo shemeji yako huyu.
We, unafanya nini hapa? Na huyu ni nani? Ha? Nakuuliza unafanya nini na huyu ni nani?
Wewe, wewe, wewe.
Eh? Eh?
Yaani unasubutu kunishika we kama nani? Nakuuliza we kama nani?
We, tena naomba usikilize kwa makini, sawa?
Eh?
Sijui kama unanisikia.
Baby, hivi
Nimeachana na jirani na rafiki yako wa ndani kabisa. Pia ni jirani yako. Wewe ndo wakunifanyia hivyo wewe?
unasubutu kunishika?
Sasa nisikilize. Hivi umetumwa hapa? Umeambizana mpuzi mwenzako mje Baby.
Mpuzi gani? Wewe ndio mpuzi wa kwanza, muone kwanza.
Sorry.
Hebu kwanza nisikilize kwa makini, sawa?
Aliyekutuma amekuchonja. Yaani kama ameambizana mpuzi mwenzako, wewe unaweza ukaa na mtu kama mimi?
We, tena sikiliza.
Alafu unakuja tu yaani unasubutu kunishika. We kama nani wewe?
Tena nisikilize. Mpenzi wangu yule pale katulia kimya, haongei mambo hayo. Wewe ndio unanengeneka fyoko fyoko fyoko. Wewe mwanamke, nisikilize tena, nisikilize kwa makini dada. Huyu mwanaume huyu boda boda. Hivi naelewa maana ya boda boda? Nimeshuka dada. Na wewe umepanda. Usishangae ukashuka, upo. Sasa sikiliza wewe. Nina mimba yako. Sasa sikiliza nikwambie, nitajua mimi kwa kuipeleka ama nitoe au nije nikuletee mtoto akizaliwa, lione kwanza.
Baby, nini hiki nilichokiona? Hivi naota ama ni live?
Nisikilize.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Hapa nilichokiona nimekiona kwa macho yangu mwenyewe, sioti wala nilikuwa sijalala. Kumbe usiku ndo uchafu unaofanya.
Nisikilize basi. Yaani
Nisikiliza, nikusikilize nini? Ninakulisha, ninakuvisha, ninakupa kila hitaji unalolitaka. He, leo hii unaniambia bibi yako anaumwa. He, mtu mwenyewe unakaa kumbe ndio maana ulikuwa unataka kuleta kwako na kaa maisha haya. Pesa ninazokupa kumbe ulikuwa unatumia na mademu zako. He, hamna chochote ulichokibadilisha hata kwako.
nisikilize.
Ndo nini? Sitaki uniguse. Yaani hapa nione kama kituo cha polisi. Unasikia? Sasa sikiliza nikwambie. Kuanzia leo sitaki kukuona katika maisha yangu.
Ni kweli unamaanisha?
Niangalie. Kuanzia leo sitaki kukuona katika maisha yangu. Endelea na maisha yako.
Lakini nisikilize basi.
Kwenda. Acha.
Asante Kitimtimu, asante.
Nini?
Nimesikia yote na uweze kunificha. Sa kumbe ndio ulivyo hivyo waovyo. Kumbe ndio uko hivyo waovyo wewe, nakuuliza. Sawa eh?
Hebu nisikilize.
Yote nimesikia.
Nisikilize basi.
Sina muda wa kukusikiliza.
Unajua nilikuwa naongea kitu gani?
Sina muda wa kukusikiliza. Yote nimeyasikia. Kwa hiyo umeamua kutupanga sisi kama mishikaki.
Unajua nilikuwa naongea nini?
Umeamua kutupanga sisi kama mishikaki na kuuliza.
Nisikilize basi. Kama umewaona wote wale wawili, yani yule ni mtu na mdogo wake. Wanadai kodi. Afu yule mwingine ni mbea sana yani. Yaani kila siku anakuja ataka kodi. Mimi njoo. Hapo watu wameshajaa. Njoo ndani bwana.
Tafadhali niache, niache, niache.
Nisikilize. Kodi sasa.
Usinidanganye, usinidanganye, nimeyasikia yote, usinidanganye. Mimi sio mtoto mdogo.
Mtoto mwenye nyumba yule Tatu, nisikilize. Mtoto mwenye hebu ngoja kwanza.
Kitimtimu, mimi sio mtoto mdogo.
Watu watajaa basi, njoo ndani basi.
Acha.
Watajaa basi, njoo ndani basi. Nisukumize.
Acha wajae, niache, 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 tafadhali, niache.
Njoo basi. Tatu. Tatu eh.
Mtoto mwenye nyumba anadai kodi. Nashukuru sana mwanangu. Mpenzi wangu wa kwanza kabisa kanisaliti kakufuata wewe, lakini wewe ni ndugu yangu, sikutaka kugombana. Shamtia mimba mtoto wake. Sijui anaenda kulelea wapi.
Bingwa.
Kuhusu nini?
Bingwa. Kausha mwanangu.
Kwani unafikiri ningemwambia wewe mpenzi wako alikuwa msalimie, ningeambia bwana huyu kanifanyia hiki na hiki. Huo ndio usharobalo unaotafuta wewe mjini. Acha mimi nisake maisha ya kieboebo. Eboebo hii. Liheshimu sana. Inaingiza pesa mdogo mdogo. Sasa kumbe kodi unalipiwa na mwanamke, hizo nguo zenyewe hiyo laba unatamba nayo, kumbe kakununulia yule demu maskini wa watu wasangalia. Kakufumania leo usiku usiku. Hauna hata mia.
Mwanangu, unaniweza?
Sikuwezi. Ila mwanangu njoo upike tu, njoo tupike tu ugali ule. Najua hauna hata shilingi. Aise. Eti mtoto mwenye nyumba anadai kodi, nimeipenda hiyo mtoto mwenye nyumba anadai kodi.
Kikaango hakichagui nyama, ndio nilivyokuwa mie. Mara mwanamke huyu, mara mwanamke huyu, mara mwanamke huyu. Ninachokipata mie basi huwa namchezea mwanamke kituli. Akunikungutia nibakishe nauli. Unajua kituli? Unajua?
Tujue baba.
Aiya. Kituli mtu anakaa kichwa chini miguu juu. Umeona? Miguu hii inakaa juu, kichwa chini. Sasa suruali sina mifuko hii, basi anakung'uta ile. Vitu vyote anakuachia wewe, anambia niachie nauli tu. Ndiko siachi kitu hapo mie. Nikiona mwanamke ana mjamzito nimeacha, naenda kwingine.
Nafanya vitu vyangu. Mpaka sasa hivi hali imekuwa mbaya na hali dhaifu hali babu. Sijui watoto kama nimeacha wangapi mjini, napata tabu kama hivi. Hata sema kujihifadhi sina, nimekaribishwa na wenyeji nilokuja hapa kijijini. Tabu tupu inanikuta. Sasa kila nikikaa nawaza, bora ndio ninavyokuambia, bora ningetupa pesa kuliko mambo niliyotupa mjini. Ningeona bora nije mambo ya mjini, bora ningeweza kufanya kijijini huku. Ningepata mashamba na mie kama wenzangu na ningetulia. Lakini nimerudi nyumbani huku kijijini, sina chochote ninachokifanya. Tabu tupu yananikuta. Ni hivyo ni wanangu.
Mzee, pole sana mzee wangu,
Naam. Sijapoa baba.
pole sana. Lakini pia haupo peke yako mzee wangu,
Sijapoa kabisa. Nipo na nani mwana?
una watoto. Najua hayo ni chaguo la maisha yako uliopenda kuishi kwenda ujana wako.
Mimi nimekaa ujana wangu sikuoa, ila ndikuwa mambo ya nje nje tu. Hata watoto wako upande gani?
Asante. Mimi hapa ni mtoto wako, tena mtoto wako mkubwa. Naitwa Msondo jina langu.
Nani?
Msondo.
Naam.
Mamangu anaitwa Bi Aisha, kama unamkumbuka.
Nimewangine nimewaacha wajawazito, ndio nilikuachana nao.
Yaani tabu ulioipata wewe, si tumepata tabu mara tatu. Na pia sio mimi peke yangu, una watoto watatu mzee. Huyu hapa ndio mtoto wako wa pili mzee.
Naam. Sasa ukilia hata mimi mnaniliza sasa kunifanyia jamani.
Lakini sio huyu peke yake mzee wangu,
Maana mimi sikutegemea kupata watu, nilikuwa nimetegemea nikufa peke yangu.
hata huyu pia
Na
ni mtoto wako
usilie, usilie. Wewe mtu wa kiume usilie baba. Naam.
mzee. Tumepata tabu sana sisi, mpaka leo unaona tupo.
Mama kina baba, nyamazeni wanangu. Kama ni wanangu nyamazeni, nisisemee baba yenu. Nashukuru, nilikuwa najua mimi niko peke yangu.
Baba,
Hapa kijijini nilipo, nikiwatuma watoto wenzangu huwa wananitamkia sasa usende.
Baba, usijilaumu kwa sababu ni maisha uliokuwa umeyachagua.
Lakini nashukuru kama wanangu.
Yaani kama wewe ulivyowatelekeza mama zetu, hata kina mama waliamua kututelekeza sisi. Kila mtu kaishi anapopajua baba, tumetafutana tu.
Basi nyamazeni kina mama. Nyamazeni wanangu.
Lakini mimi nimekuwa baba. Hata wewe unamuona sasa hivi, huyu ni mtoto wangu ambaye wewe ni mjukuu wako.
Huyu basi.
Niliumia pia kuwa na wewe babu.
Nyamaza mjukuu wangu, nyamaza. Mimi ndo babu yako, nyamaza.
Nilikuwa sina babu katika maisha yangu.
Na mimi niko sina mjukuu, nimepata mjukuu, nashukuru mjukuu wangu.
Ilimsumbua sana baba ili nikupate babu, nashukuru.
Basi asante bibi, nyamaza mjukuu wangu. Nashukuru.
Baba, anti zangu, naomba msamehe babu, naomba.
Kwa ajili yangu tu. Najua wote mnajua kwamba kukosea ni wajibu pia, na kila mtu anakosea. Naomba tu mumsamehe babu kwa ajili yangu. Usilie anti, usilie, mimi nipo kwa ajili yako pia, usilie. Fanya tu kwa ajili yangu, usilie, nakuomba. Huu ni wakati wa kufurahi, mkilia nyie na mimi mnanifanya nilie pia.